Mahali hapa, uandae moyo wako Mungu apate kukufungua, uandae moyo wako Mungu apate kuzungumza nawe, apate kukuponya siku ya leo. Haleluya. Neno la Mungu linasema ya kwamba kila neno lafaa kwa mafundisho, na Mungu ameyapanda maneno yake ndani ya vinywa vya watumishi wake. Mtumishi wa Bwana anapokwenda kuzungumza siku ya leo, amini kufunguliwa, amini kupokea. Haleluya. Karibu mtumishi wa Bwana.
Yes, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hongereni kwa nyie mliowahi katika ibada hii. Hii ni ibada ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yes, lakini kuna maana kubwa sana ya kuwahi. Unapowahi ibada, unajitengenezea pointi kubwa sana mbele za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kujibu kile ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Mungu hamjibu mtu eti kwa sababu tu ameamua, lakini Mungu pia kuna vitu anaviangalia pamoja na utii. Haleluya. Kwa hiyo unaheri wewe uliyefika mahali hapa, niseme ya kuwa hautotoka bure kama ulivyoingia. Mungu atakusaidia. Mungu atakufungua. Kama unaamini hivyo, mchapie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafurahi kuwaona wageni. Nafurahi kuwaona wageni. Karibuni sana. Yes. Asubuhi ya leo natamani niseme neno fupi kabla ibada kuu kuanza, ambalo na imani kuna mtu atasaidika kupitia hilo neno. Kuna mtu atasaidika kupitia hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Kama una notebook au una simu, una diary, unaweza ukaandika kichwa cha somo. Unaweza ukaandika kichwa cha somo, kitakusaidia sana. Andika kichwa cha somo kinasema kuinuliwa watu kwa ajili yangu. Andika tu kuinuliwa watu kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuinuliwa watu kwa ajili yangu. Kuna kitu nataka nikiseme hapa na Mungu akamsaidie mtu mmoja katika jina la Yesu. Watu kwa ajili yangu. Haleluya. Hilo ndo somo la asubuhi ya leo. Ninaposema kuinuliwa watu kwa ajili yangu, sio jambo geni ninapotamka kitu kama hiki. Tunaposema kuinuliwa watu kwa ajili yangu au Mungu kukuinulia watu kwa ajili yako, ninamaanisha ni kitendo ambacho Mungu anaamua kuingia kazini. Mungu anafanya mchakato wa kutafuta mtu ambaye atakuja kwenye maisha yako kwa lengo kabisa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kukusaidia uvuke mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitendo cha Mungu kuweza kuleta watu waliowapangilia yeye kwenye maisha yako ili waweze kukuvusha katika pito fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi binadamu, the way Mungu alivyotuumba, Mungu hajatuumba katika hali ya kukamilika vyote. Mungu ametuumba katika hali ya kuwa na vitu baadhi na wengine hivyo hivyo. Kila mtu Mungu amempa kwa sehemu yake. Lakini na kama Mungu amekupa kitu ndani yako, hauwezi ukaja kutimiza ndoto chini ya dunia hii. Hauwezi kuja kufikia vitu vikubwa chini ya dunia hii kama Mungu hajainua watu kwa ajili ya kukusaidia, au Mungu hajainua watu kwa ajili ya kukusaidia kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaposema msaada, simaanishi tu msaada wa fedha. Ninaposema msaada wa Mungu kukuinulia watu, simaanishi tu msaada wa pesa. Kuna mtu Mungu anaweza akamuinua aje kwenye maisha yako, lakini lengo ili huyu mtu akuvushe, akushauri jambo ambalo litakusaidia kuvuka maisha yako yote.
Kuna mtu Mungu anaweza akamuinua kwa ajili yako aje akusaidie kukushika mkono akuingize kwenye kampuni fulani. Kuna mtu Mungu anaweza akamuinua kwa ajili yako. Ni kweli umesoma, ni kweli una jambo fulani ambalo una professional fulani unatakiwa ufanyie kazi kwa ajili ya hicho kitu, lakini ulichokikosa ni watu kwenye maisha yako. Mungu akitaka kumbariki mtu, Mungu akitaka kumuinua mtu, Mungu akitaka kumsaidia mtu, Mungu hampi hela. Mungu hampi mtu pesa. Mungu anampa mtu nini? Anampa watu. Kwa hiyo mtaji wa chochote kwenye dunia hii, ukitaka ufike mahali popote kibiashara, ukitaka ufike mahali popote kiuchumi, ukitaka ufike mahali popote kiuzao, Mungu anatakiwa akuinulie watu. Hebu sema, Mungu niinulie watu katika jina la Yesu. Mwambie Mungu niinulie watu. Haleluya. Ukitaka ufike mahali popote, ukitaka ufanye kitu chochote kiweze kuonekana kwenye dunia hii, Mungu inabidi akuinulie nini? Watu kwa ajili yako. Hakuna mtu anaweza akafika kwenye lile kusudi akiwa yeye peke yake. Hakuna. Yoyote unayemwona aliwahi kuinuka, yoyote unayemwona yuko mahali, kuna connection ilitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna connection ilitokea. Kuna mtu alimuunganisha, kuna jambo lilitokea, akapigiwa simu, akaambiwa sehemu fulani kuna fursa. Hivyo ndivyo Mungu anavyoinua watu wake kwa ajili ya kukusaidia. Na wewe uliyefika asubuhi ya leo, hautotoka kama ulivyoingia. Mungu atakuinulia watu kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu. Mungu atakuinulia watu kwa ajili ya hatima yako katika jina la Yesu. Mungu atakuinulia watu kwa ajili ya uchumi wako katika jina la Yesu. Yale ambayo unayapitia magumu, nataka nikwambie Mungu anayaona, hatonyamaza kamwe kwenye maisha yako. Mungu atakuletea watu na atakushangaza katika jina la Yesu. Anayeamini hivyo apige makofi kwa imani kabisa ya kwamba Mungu yuko kwa ajili ya kuminulia watu. Lengo la Mungu sio kuwatesa wanadamu. Lengo la Mungu sio wanadamu waweze kuteseka. Mungu ni Mungu wa huruma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu wa huruma siku zote. Maandiko yanasema kwenye Yeremia, anasema kwenye Maombolezo 33, Maombolezo 3 kuanzia 31 hadi 33. Maandiko yanasemaje? Yanasema, mimi Mungu sipendi kuwatesa wanadamu. Nijapo mhuzunishe mwanadamu, nitamhurumia na kumrehemu kwa kadri ya moyo wangu. Ina maana Mungu hapendi mwanadamu ateseke. Mungu hapendi watu wateseke. Mungu sio Mungu wa dini. Mungu si Mungu wa Wakristo, si Mungu wa Waislamu au si Mungu wa Buza. Mungu ni Mungu wa watu wote. Kwa hiyo kama ni Mungu wa watu wote, ina maana yoyote aliye chini ya dunia hii Mungu anampenda. Yoyote ambaye yuko hai leo, Mungu anampenda na anakusudi naye katika jina la Yesu. Kuna watu wanafika mahali wanapitia matukio kwenye maisha yao, inafika mahali mtu anaona hakuna hata maana ya kuishi. Mtu anafika mahali anaona hakuna maana. Kwa nini hata niliamua kuwa kwenye maisha haya? Haitakiwi ufike mahali ukakata tamaa. Maandiko yanasema kwenye Mhubiri, heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Unajua na maana gani? Maandiko yanaposema heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa, ina maana una heri wewe ambaye hata bora unapitia shida lakini bado uko hai, manake unaweza ukaitatua hiyo shida siku yoyote, kuliko shujaa aliyekufa hana maana yoyote. Ukifa na urahisi wako na uwaziri wako hatutautambua tena. Tutabaki tu tunasema tu zaidi tu tutakupa kajina fulani ka heshima heshima kwamba hayati. Sijui kwa nini watu wenye pesa wakifa wanaitwa mahayati. Akifa mtu fukara anaitwa marehemu. Sijui mnajua hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sifa ambayo utabaki nayo wewe, utabaki na sifa ya nani? Ya kuitwa hayati au nini. Lakini umuhimu wako, kile ulichokuwa unakifanya, hatutoona tena hivyo. Maandiko yanasema heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Hajamaanisha kwamba wewe uliye hai ni mbwa. Manake zile shida ambazo unazipitia ukiwa hai, Ni mara 10 upitie shida lakini bado uko hai. Kilichopo ni kwa sababu Mungu amekupa pumzi. Ukiona bado una nafasi ya kuwa mzima, ukiona bado una nafasi ya kuwa na uhai, ujue kwamba bado Mungu ana kusudi kwenye maisha yako. Ipo siku utafutwa jasho katika jina la Yesu. Ukiona bado Mungu anakupa pumzi, kuna shida unapitia kwenye maisha yako, umetamani hata bora ufe na haufi, ujue kuna kusudi bado Mungu analitaka litimie kwenye maisha yako na bado halijafika. Usiwe mwepesi wa kukata tamaa. Usiwe mwepesi wa kusema mimi Mungu ameniacha. Mungu haachi watu. Mungu anawapenda watu wote. Mwambie jirani yako Mungu anawapenda watu wote. Mwambie Mungu anawapenda watu wote. Hata wewe anakupenda pia. Sisi wanadamu tuna namna zetu za kupenda watu. Sisi wanadamu tuna namna zetu za kuweza kuwakubali watu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna namna zetu za kuweza kuwakubali watu au kuwapenda watu. Tuna vigezo. Unaenda kuomba kazi mahali, wanaangalia vigezo, tupe vyeti. Uliperform vipi ukiwa shule? Ina maana mtu anapewa kazi kulingana na nini? Na CV. Wanaangalia CV, wanaangalia hiki. Ni hiyo ni namna yetu sisi wanadamu. Tunaweza tukaona CV ili tufanye jambo kwa mtu. Tukaona vigezo kwamba kwa kigezo hiki ninakupa kazi kwa sababu na kigezo hiki. Lakini nataka nikwambie kuwa Mungu akitaka kufanya kitu chochote kwenye maisha yako, Mungu huwa hana kigezo. Mungu anaweza kufanya kitu bila kigezo. Mungu anaweza kukuinulia mtu bila kigezo. Akiamua kufanya jambo kwenye maisha yako, hata dakika hii sasa hivi, Mungu akiamua kufanya linawezekana katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu, moja kati ya jambo ambalo Mungu analitumia kuwainua watu au kuwaweka watu katika position fulani, Mungu haleti pesa zikashuka ta, hapana. Mungu si Mungu wa kanuni hizo. Mungu ana kawaida ya kumwinulia mtu. Unahitaji kazi, usikimbilie sana kuomba tu kazi. Mwambie, unapomwomba Mwenyezi Mungu akupe kazi, unapomwambia Mungu nipe kazi, ina maana lazima uombe na mtu. Mwambie Mungu niinulie mtu atakayenisaidia kuingia katika kazi. Wengi mnasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu niinulie mtu atakayenisaidia kuniingiza katika kampuni fulani. Kwa pamoja na kwamba unaweza kuwa una vigezo fulani, pamoja na kwamba unaweza kuwa una kitu fulani kikubwa ndani yako, unahitaji watu kwenye maisha yako. Haleluya. Unahitaji watu kwenye maisha yako. Unahitaji kuelekea hatua ya ndoa, unahitaji mtu kwenye maisha yako. Mungu inabidi akuinulie mtu aliye sahihi na sio mtu tu ili mradi. Watu wengi leo wanalia, watu wengi leo wanapitia majuto, ndoa zao ni changamoto, na hizo baadhi ya changamoto hawakuwa mpango wa Mungu. Kwa sababu gani? Hawakuwa makini kwenye kumwambia Mungu, niinulie watu walio special, niinulie mtu ambaye umekusudia kwenye maisha yangu. Haleluya. Wangapi wanatamani Mungu awainulie watu kwenye maisha yao? Wangapi wanatamani Mungu awainulie watu wa kuwasaidia? Wangapi wanatamani Mungu awainulie watu wa kuwavusha? Wangapi wanatamani Mungu awainulie watu wa kuwapeleka kwenye fursa fulani? Haleluya. Fursa zipo, kazi zipo. Unachohitaji ni mtaji wa watu tu. Haleluya. Unachohitaji ni mtu atokee kwa ajili yako, atakaye kushika mkono na kukupeleka kwenye hiyo fursa ili kuifanya katika jina Yesu. Hiyo ndo namna pekee Mungu anaifanya kwa ajili ya kusaidia watu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo kama unahitaji Mungu afanye jambo fulani, Mungu akitaka kumbariki mtu katika uchumi, jambo lolote, Mungu akitaka akuinue kihuduma, akuinue kwenye jambo lolote, mtaji wa kwanza Mungu inabidi akupe watu ili hilo jambo liweze kufanikiwa. Kila mtu aliyeko mahali hapa, Mungu ameweka maono ndani yake. Nikikuuliza mama hapo, utaniambia ninatamani kuwa mtu fulani, ninatamani kufanya kitu fulani. Nikikuuliza dada pale, utaniambia kuna jambo huwa naliplani kwenye maisha yangu. Lakini nataka nikwambie, pamoja na kuplani hilo jambo, Mungu Inabidi aje akuinulie watu ili ile kitu ulichokibeba kiweze kufikia kwenye kusudi lake. Kitu ulichokibeba kiweze kuinuka kifikie mahali pake. Je, umesahau kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Yusufu? Ina maana Yusufu hakuwa waziri mkuu tu kwa sababu ya muujiza. Yusufu, Mungu alimuinulia watu kwa namna ambayo hata yeye hakuelewa. Akajikuta anaenda utumwani, lakini ni namna ambayo Mungu amemuinulia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuinulia watu ukahisi upo utumwani. Mungu anaweza akakuinulia watu ukahisi upo kwenye mateso. Kuna watu mmewahi kuishi na watu ukahisi anakutesa, anakunyanyasa, lakini kwa wakati huo unaweza usijue, ila huyo mtu ameletwa kwenye maisha yako, ana kusudi fulani la kukusaidia. Ndio maana tunakufundisha hivi, usiangalie sana mabaya ya mtu, usiangalie sana yale madhaifu anayokuonyesha mtu, angalia hata yale mema machache ambayo ameonyesha kwenye maisha yako. Kuna marafiki ndio unao, kuna marafiki ndio wapo kwenye maisha yako, kuna watu wamekuzunguka ni ndugu, wanaweza kuwa wana tabia mbaya, wanaweza kuwa wana tabia chafu zisizokupendeza wewe, lakini natamani nikwambie hivi, huyo huyo mtu ambaye unaweza ukamwona hakupendezi kwa macho ya damu na nyama, huyo mtu anaweza kuwa ni msaada kesho yako. Wengi mliwakataa watu, wengi mliwatenga watu ambao kumbe Mungu aliwaleta kwa kusudi fulani kwenye maisha yenu, pasipo kujua. Ukaangalia vigezo vya mwilini, ukaangalia katika mwili kwamba mbona huyu sio HB, huyu mbona hafai, huyu mtu mbona sio saizi yangu. Lakini nataka nikwambie, yamkini huyo mtu aliletwa kwenye maisha yako alikuwa na kusudi, mwana wa Mungu. Alikuwa na kusudi kwa ajili ya kukusaidia, alikuwa na kusudi kwa ajili ya kukushauri. Ninakumbuka kitu kimoja kwa habari ya mtu anaitwa Musa. Musa pamoja na kwamba alikuwa mtumishi mkubwa wa Mungu, lakini Musa alikuwa amekosa hekima ya uongozi. Ikambidi Mungu akamwinua baba yake mkwe, akamwinua mkwe kwenda kumshauri Musa. Akamwambia Musa, hivi unavyofanya huduma, kesho tu utaacha huduma, kwa sababu unafanya huduma kwa kujichosha. Kuanzia asubuhi mpaka jioni Musa alikuwa akihudumia watu. Alikuwa akiita watu mmoja baada ya mwingine, wengine anawatabiria, wengine anawaambia mambo yao, anatatua kesi zao. Baba mkwe wake akamwambia Musa, kwa staili hii kesho utachoka na kazi ya Mungu, utaacha hiyo kazi ya Mungu. Sasa mimi nakushauri kitu kimoja, Musa, tafuta watu katikati ya watu wako unaowahudumia, tafuta watu ambao wana hekima ya uongozi, anza kuwaweka kwenye ngazi yoyote ile, ili sio kila kesi itakayokuja mbele yako uweze kufanyaje kuisolve wewe. Wewe ukutane na kesi ambazo labda ni za juu, kesi zilizoshindikana. Ndio mpaka leo tunatumia ufunuo huo. Kuna mambo wewe huwezi kumfikia rais, itabidi umfikie mjumbe. Kuna mambo wewe huwezi kumfikia si mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, itabidi umfikie mwenyekiti. Ndio hicho kitu. Lakini zamani Musa alikuwa anafanyaje? Anafanya mwenyewe. Watu wanapanga mstari kuanzia asubuhi hadi jioni, anawaita mmoja mmoja, anawaambia mambo yake. Baba yake mkwe akamwambia, hii kazi itakuchosha, itakuchosha tu sasa hivi na utaacha. Kwa nini itamchosha? Ni kwa sababu huyu mtu anatumia nguvu nyingi. Kumbe katikati ya watu walionao kuna watu ilibidi awachague, awateue waweze kumsaidia huyu mtu aweze kufikia kwenye kusudi. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, baba yake mkwe, huyu mkwe wa Musa, huyu baba yake alikuwa ni mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji anakuja kumshauri mtu kitu ambacho kikamsaidia. Na Musa alivyotumia ile hekima, Musa akaweza kufikia kusudi, Musa akaweza kuongoza watu wengi kwenye maisha yake. Haleluya. Linapokuja swala la Mungu kumsaidia mtu, acha kubagua watu. Linapokuja swala la Mungu kukusaidia, acha kuangalia kwa macho ya mwilini. Acha kuangalia mbona huyu anaonekana mlevi, mbona huyu anaonekana hivi. Nataka nikwambie, hata mimi unayeniona hapa, niliwahi kukutana na mtu ambaye kwa namna ya kawaida alikuwa anadharaulika, lakini baada ya kukutana na yule mtu akaniomba pesa. Mimi nilivyomwangalia ndani yangu nikasikia mpe. Nilipochukua pesa nikampa. Kipindi hicho nilikuwa nahangaika sana na kazi. Kipindi hicho nilikuwa na struggle sana na kazi. Akaniomba shilingi 1000, simjui na sijui ametoka wapi. Ananiambia tu nimetokea Bagamoyo, nimeacha gari huko. Nikajiuliza, Bagamoyo huku umefuata nini? Lakini mimi nilivyompa 1000, kipindi hicho nilikuwa kwenye maombi ya kumwomba Mungu anipe nini? Kazi. Kwa sababu mbele yangu nilikuwa natakiwa nikutane na swala la ndoa.
Baada ya kumpa yule mtu 1000, akaniambia, hii hela ulionipa watu wengi wameninyima. Mungu akubariki, akufungulie milango, chochote utakachokifanya kisiharibiwe na mtu yoyote. Watu wa Mungu, baada ya dakika kama 20 napigiwa simu ya kazi. Nilifanya kazi mwezi mzima, nilipata hela za ajabu ajabu mno. Nikaweza kukamilisha vyote ambavyo nilikuwa nikivihitaji kwa wakati ule. Unaona jinsi Mungu anavyofanya, eh? Mungu anaweza akakuinulia mtu kwa namna ambayo usimuelewe. Akaja kwako kama ombaomba, akaja kwako kama mtu asiyefaa, akaja kwako na kuomba vocha, akaja kwako na kuomba jambo. Wewe ukaona huyu mbona ni mzigo, huyu mbona kama hafai kuambatana na mimi. Hapana, usiangalie kwa macho ya nje, alichokibeba ndani huwezi kujua. Mwingine unaweza ukamwona ni bodaboda tu, mwingine unaweza ukamwona ni bajaji tu, dereva bajaji anakubebaga kwenye bajaji, lakini yamkini ndani yake huyo mtu amebeba jambo la kuja kukusaidia baadaye. Atakuja kukuunganisha mahali ambapo hukuwahi kutarajia. Anayetaka Mungu amuinulie watu katika jina Yesu, chapa makofi kwa Bwana Yesu. Isaya 43. Tukisoma Isaya 43 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 4, inasemaje? Inasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitokugharikisha. Uendapo katika moto hautoteketea, wala mwali wa moto hautokuunguza. Hebu sema hautoniunguza. Sema hautoniunguza. Unajifunza kitu hapa. Katika mateso, Mungu hapendi sisi tuteseke. Tunapopitia katika hali fulani, sio mpango wa Mungu. Vile unavyojiona kana kwamba Mungu amekuacha, Mungu hajakuacha. Vile unavyoona kana kwamba dunia imekutenga, yawezekana watu ndio wamekutenga, ila Mungu hajakutenga. Unatakiwa ufike mahali umwambie Mungu, naomba uniinulie watu kwa ajili yangu. Mungu atainua watu kwa ajili ya uchumi. Mungu atainua watu kwa ajili ya kazi. Mungu atainua watu kwa ajili ya mambo mbalimbali. Hivyo ndivyo namna Mungu anavyofanya. Wewe unataka ubarikiwe, uletewe pesa. Mungu akuinulie watu. Anayetaka Mungu amuinulie watu, nataka mshangilie Bwana kwa kishindo na kwa imani katika jina la Yesu. Haleluya. 2 inasema, 3 inasema, maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa mkombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Hebu sema nitatoa watu kwa ajili yako. Sema atatoa watu kwa ajili yangu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yangu. Mungu alipokuumba hakukuumba tu uje kuteseka, hakukuumba tu uje kwenda kama upepo. Hapana, Mungu alipokuumba kuna kitu aliweka ndani yako, na hicho kitu alichoweka ndani yako kuna watu wa staili zako ambao Mungu alishawaandaa ili waje kukukwamua mahali katika jina Yesu. Maandiko yanasema kwenye Yeremia 1:5 ya kwamba kabla sijakuumba nilikujua, na kabla hujatoka tumboni mwa mama yako nilikutakasa kuwa nabii wa mataifa. Yeremia anasema alitakaswa kuwa nabii wa mataifa akiwa kabla hajazaliwa. Hiyo inanifundisha nini? Kumbe hatima yako wewe haijasukwa kwa sababu ya hapa duniani. Hatima yako ambayo Mungu amekupa haijaja eti kwa sababu umezaliwa na baba huyo, haijaja eti kwa sababu umezaliwa kwenye familia hiyo. Yamkini umetokea familia ya umaskini, yamkini umetokea familia yenye vifungo, yamkini umetokea familia yenye sintofahamu na uchawi. Katikati ya familia isiyofaa ndipo Mungu anainua mashujaa wake kwa ajili ya utukufu wake katika jina Yesu. Mungu ana kawaida ya kuwatoa watu chini ili waende juu. Mungu ana kawaida ya kutoa watu juu kwenda chini. Endapo tu ukiwa na kiburi ndio Mungu anakutoa juu kwenda chini. Lakini Mungu anapenda kuchagua watu mahali pasipofaa. Familia hiyo hiyo unayoona haina mwelekeo, familia hiyo hiyo unayoona kazi ni ngumu hazifunguki, hapo ndipo Mungu huwa anafanya miujiza. Hapo ndipo Mungu huwa anainua watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anainua watu kwa namna hiyo. Nataka niubadilishe ufahamu wa mtu mmoja. Unapoomba kwa habari ya Mungu akusaidie, usiombe tu Mungu akusaidie, mwambie Mungu niinulie watu. Haleluya. Mbali na elimu tulizonazo, hata mimi unayeniona nimesoma sana, mbali na elimu tulizonazo, lakini bado kuna vipawa ambavyo Mungu alitupa. Kila mtu duniani alipewa kipawa.
Yamkini unakijua au haukijui, ila kipawa unacho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mawili kuhusu swala la Yusufu kwenda utumwani. Yusufu na Farao, aliyekuwa amebeba kusudi la kuiokoa dunia na njaa hakuwa Yusufu, kwa sababu aliyeota ndoto sio Yusufu. Farao, Waislamu wanaita Firauni. Farao ndiye aliyekuwa amebeba kusudi hilo, Mungu aliweka ndani yake. Kwa nini Yusufu ndiye alienda kurahisisha ile kazi? Yusufu alirahisisha ile kazi kwa sababu ya kipawa alichokuwa amekibeba. Yusufu alikuwa na kalama ya kutafsiri nini? Ndoto ndani yake. Kwa hiyo kupitia kutafsiri ndoto ndo kukampa Yusufu kusogezwa katikati ya wakuu, kukampa Yusufu kusogezwa kuwa ikulu na kutamkia katika jina Yesu, kipawa chochote ambacho Mungu alikupa, haijalishi ni kipawa cha namna gani, haijalishi ni kipawa ambacho wengine hawaoni thamani, lakini nataka nikwambie kitakusogeza juu ya watu wa muhimu katika jina Yesu. Kiwa ni kipawa cha vyovyote vile unavyofanya, kitakupeleka juu ya watu wa muhimu na kitakupa connection katika jina Yesu. Leo hii kuna watu wapo karibu na viongozi wa serikali. Leo hii kuna watu wapo karibu na serikali, sio kwa sababu tu labda wana elimu au sio kwa sababu tu wana vigezo fulani. Yamkini huyu mtu amebarikiwa kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Amebarikiwa kuongea, ana kitu cha kuongea kikashawishi watu. Hello? Wengi si mnafahamu habari za kina nani hao, si mnaita machawa, si Mwijaku, si nani, si Mwijaku, si Baba Levo. Kunafikiri wale watu wapo karibu na watu wakubwa kwa sababu gani? Kuongea. Amen. Kumbe Mungu anaweza akaachilia pia neema ya mtu kuongea. Sio kila anayeweza kuongea anaweza kueleweka kirahisi. Mwenzako ametumia kafursa yako, maisha yake yanaenda, anajenga, anaishi vizuri. Wewe umekalia mjini tu kumsema. Mwanaume mzima si hivi na hivi na hivi, ndio mseme, mwenzako maisha yanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu Mungu alivyomdesign. Mungu ametupa nyota tofauti. Kuna wengine mna nyota za mikono. Unachokishika kinafanyeje? Kinabarikiwa. Unachokishika kinaleta matunda. Nyota za mikono. Ukisuka mtu anabarikiwa. Anasema isee, aliyekusuka ni nani? Nipeleke. Unapeleka wateja. Wewe hujui kwa nini unapeleka watu waliokusuka. Yaani umesukwa wewe lakini unajikuta unamtafutia yule mtu wateja wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba fulani anajua kusuka na nipendezeshaga. Kwa nini unapeleka kwake? Kwa sababu yule mtu ana nyota ya nini? Ya mikono. Wengine Mungu aliwaumba wawe na nyota za uso. Uso wake. Uso wake. Ndio hao watu ambao wanawaweka kwenye mapokezi. Sio tu kwenye mapokezi, ndio hao watu ambao unaweza ukamweka kwenye duka lako na likaleta faida. Sio kila mtu ananania kuuza duka. Watu wa Mungu, unaweza ukaweka duka lisiuze, sio kwa sababu labda duka halina kibali. Mtu uliyemweka, hebu sema mtu uliyemweka. Kuna watu mmeharibikiwa vitu vyenu kwa sababu uliweka watu ambao sio. Kuna kampuni ukiweka mtu fulani inaharibika. Kuna mahali ukimweka mtu fulani vinaharibika kwa sababu nyota ya yule mtu na hicho kitu haviendani. Yako yanaharibika kwa sababu nyota yako na yule mtu haviendani. Sasa wewe si haukuwa makini kwenye kumwomba Mungu, bado nyuma uliamua kuingia kwa kuona ambana anapendeza, hana masikio makubwa, ana macho mazuri. Ah, huyu tutafika. Huyu tutafika. Ukaangalia six pack. Six pack zina muda, zina expire. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanaume hatumwangalii kwa namna anavyoonekana kimwili. Mwanaume aliyekamilika au mwanaume mwenye kitu kikubwa, mwanaume ana maono. Mungu amempatia mwanaume maono ya kuwa fulani. Ana picha fulani ya maisha. Maono ni nini? Ni picha fulani ya maisha, ni picha fulani ya kitu ambacho anatarajia aje kuwa nacho. Kwa wakati huo anaweza asiwe nacho. Kwa wakati huo anaweza kaonekana anatangatanga tu. Lakini ukimuuliza yeyote hapa, nikimuuliza baadaye unataka kuwa nani? Au unatamani ukipata mtaji wa milioni 10 ufanye nini? Atakwambia. Ni wachache sana ambaye atasema yani sijawahi kupanga cha kufanya. Na kama hujawahi kupanga cha kufanya, nikwambie pole rafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kila mwanaume Mungu amempatia mwanaume kitu cha nini? Cha kufanya. Simaanishi Mungu amempatia kazi, ila amempatia mzigo wa kuja kutekeleza duniani.
Ndio maana wanawake wanaitwa wasaidizi. Mwanaume ndiye aliyebeba, ndiye anaitwa kichwa. Kumekuwa utofauti wa watu wanajaribu kutofautisha hivi, ndio maana ndoa za watu wengi zimeingia kwenye shida. Mwanamke anapoingia kwenye nyumba akataka kuwa kichwa, umejiletea kesi. Mungu alivyoumba, Mungu aliumba mwanaume kwanza, na mwanaume ndiye alipewa kazi ya kuweza kuitunza nini? Bustani. Ina maana mwanaume ndiye aliyepewa ajira ya kuweza kufanya, mwanaume ndiye amepewa kusimamia vitu, mwanaume ndiye amepewa kuweza kufanya mambo yaende. Mwanamke aliumbwa kuwa msaidizi wa. Ina maana ukiamua kuolewa, kubali kuwa msaidizi wa. Ila kama ukiamua kuolewa alafu wewe kuna misingi yako, na mimi nikiolewa na mwanaume sitaki hivi, sitaki hivi, basi subiri kwanza, labda wa hiyo type yako atakuja kutokea 2047. Mungu bado hajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo itakuja kuleta, hiyo imeleta shida sana kwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume wengi walijaribu, sikatai, Mungu anaweza akakukutanisha na mtu ukakutana na mwanamke ambaye mwanamke ana kazi nzuri, alafu wewe mwanaume hauna kazi. Ni kweli mwanzoni mnaweza mkasema tunaishi katika upendo, cha msingi tunapendana. Mwanamke alivyoumbwa, mwanamke ameumbwa kwenda na hisia. Ndio maana siku zote Adamu alipokuwa bustanini hakuwahi kujali hayo mambo mengine, lakini siku alipoingia Hawa mahali pale, kwa nini yeye alidetect kwamba anatakiwa nile hili tunda? Mwanamke anaenda kwa hisia. Zinaweza zikamjia mwanamke hisia hapa, akaachilia moyo kwako. Siku ukimuumiza mwanamke akiondoa moyo kwako, inakuwa imetoka. Na ndio maana mwanaume ni vyepesi tu kukata tamaa na mtu. Anaweza akaanzisha mahusiano na wewe akaacha, akaenda kwingine akaacha. Lakini mwanamke anaweza akaamua kuanza safari na mtu paa. Huyu mtu akawa anamfanyia visa, analeta mavituko ya ajabu, bado huyu mtu anavumilia. Siku mwanamke akichoka, wanaume, siku mwanamke akisema nimekuchoka niache, usilazimishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuwa amechoka kweli kweli. Haleluya. Sasa wengine waliingia kwenye shida, amepata mwanamke mwenye hela, mnaita mishangazi eh? Vijana mmekuwa na tabia mnatafuta sijui eti mishangazi wa walee. Nataka nikwambie kitu kimoja. Utalelewa ndio, utafanyiwa hicho unachotaka ndio, lakini nataka nikwambie ni vya muda tu. Mwanaume umeumbwa kupambana. Mwanaume umeumbwa kuwa kichwa. Mwanaume umeumbwa kuwa kiongozi. Unaporuhusu mwanamke ndiye akulee wewe, kubali na wewe kuwa kama mke. Simaanishi kuwa mke katika nyumba, ila ujue kuna vitu utaanza kutumikishwa na huyo mwanamke kwa sababu hauna chochote. Na ukweli ndio hivyo. Mtu aweze akakulisha akafanya kila kitu, alafu uanze kukoroma kama baba. Baba gani wewe? Ina maana kuna watu leo ndoa zao zipo kwenye shida kwa sababu aliona mwanamke ana kazi afu yeye akakaa ananyanyua na miguu juu kwamba unajua tupo katika penzi zito, kwa hiyo Mungu ametupangia. Yaani Mungu anaweza, upendo hauangalii kazi. Ni kweli upendo hauangalii kazi, mwana wa Mungu. Mwanaume ndio ameumbwa kuwa na nini? Na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ndio ameumbwa kuwa kichwa cha familia. Kwa hiyo kabla hujaingia, vijana hapo ambao mjaoa mpo, kabla hujaingia kwenye ndoa, watu wa Mungu, usiingie kwenye ndoa ukiwa unatarajia kwamba eti kazi ya mwanamke ndio itakayoongoza maisha yenu. Wanawake hapo hapo ni shahidi. Mwanamke, kazi yako ikianza kuongoza maisha ya mume wako, kuna namna utaanza kumdharau, kuna namna utaanza kumshusha viwango, kuna namna utaanza kuona ambavyo huyu sio. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo. Kwa sababu nini? Kuna protocol imevunjwa. Mungu alivyotuumba sisi, inabidi mwanaume ndio afanye kazi, mwanamke awe msaidizi. Kwa mwanaume ameumbwa kutoa, mwanamke ameumbwa kupokea. Ndio hivyo hivyo. Ndio maana hata mimba wanawake wanapokea, sisi ndio tunatoa mimba. Pesa, watu wa Mungu, Dar es Salaam hii ukiangalia hivi magari mengi si na nini. Wewe umewahi kuchunguza, unajua magari mengi wanaomiliki ni watu wa jinsia gani? Wanawake ndio wana magari mengi. Unajiuliza wanawake wanatoa wapi hao magari? Wanatoa kwa nani?
Kwa masponsa, mnaita masponsa, ndio misemo yenu siku hizi mnaita. Wanaita kwa masponsa. Anyway, ni kwa namna ambayo watu walikuwa wanafanya rejection kwa ajili ya kukataa baadhi ya vitu vya kiungu. Lakini utaratibu ni kwamba mwanamke aliumbwa kufanyeje? Kupokea. Mwanaume aliumbwa kutoa. Mwanaume utakaporuhusu kwenye nyumba yako wewe ndio kupokea, mwanamke ndo anatoa. Basi utapokea na vingine ambavyo sio. Unaweza kuanza kupokea watoto ambao sio wako. Tarajia yote. Yanaweza asitokee yote, ila tarajia chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisemi wanawake ni wabaya. Ndio maana Biblia inaita wanawake ni viumbe. Mungu hajawadharau. Mungu amesema mwanamke ni kiumbe na anasema ishi naye kwa akili. Ijasema ishi naye kwa fedha. Ndio maana unaweza ukatokea mwanamke unampa sana pesa eti kwamba asikuache, unampa sana pesa eti mtafika mahali fulani na akakuacha bado. Kuna watu walitoka wameaidiana toka wanasoma wadogo, sisi tutakuja kuoana. Walisaidiana mengi, lakini baadaye walivyokuja kutawanyika, huyu akaolewa na huyu na huyu akaoa huyu. Hivi vitu huwa vinaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi yangu ni nini? Muombe Mungu akuinulie watu walio sahihi. Hebu sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Kwa sauti kubwa sema ee Mungu, niinulie watu wanaofaa kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya maono yangu, ili niweze kulifikia lile kusudi ambalo uliweka ndani yangu. Mungu alikupa wewe kusudi. Kila mtu alipewa kusudi. Kuna watu mliumbwa duniani mje kuwa, kuna watu mliumbwa duniani mje kuwa kwenye nafasi fulani. Kuna watu mliumbwa duniani mje kuwa kwenye kitu fulani, lakini ili ufike kwenye hicho kitu unahitaji watu wa kukushika. Na naomba hapa niweke sawa. Tatizo wewe nikiongea hivi unaelewa kwamba atakuja mtu kwamba Mungu amenituma kwako nikushike mkono nikupeleke huku. Hapana, mtu mwingine anaweza asije kwa namna hiyo. Yusufu, Mungu aliinua Misri ili iweze kusaidia watu wa Israeli, lakini kilichotokea ni nini? Ndugu zake wakaenda kumuuza, yani kumpiga. Kumbe katika kumpiga kule ndo wanafeleje, wanamuongezea mwendo. Wanasemaje? Kuna msemo wanasemaga kuhusu chula, wanasema ukimpiga chula teke. Ndo kilichofanyika kwa Yusufu. Kwa Yusufu, kuna mtu leo anakunyanyasa, kuna mtu leo anaona wewe hufai, kuna mtu anaona hauna msaada kwenye maisha yake, utampatia nini? Kumbe huyo mtu Mungu amemuinua hivyo hivyo aje kukunyanyasa ili wewe akili yako ikae sawa. Usitegemee watu. Baada ya akili yako kukaa sawa, unajua watu wengi duniani tunaishi kwa matarajio. Sema matarajio. Na cha ajabu wengi tumeweka matarajio kwa watu. Kuna watu waliozaliwa ukoo wenye pesa, ukoo wenye mali. Wasema mimi, ukimkuta huyu mtu anavyoelezea CV, kwetu tuna ba mdogo, ba mdogo ana yadi ya magari, alafu tuna nani kule Gongo la Mboto nina mjomba yangu. Mjomba yangu ana sheli, ana nini na nini. Hizo sheli za mjomba wako, sio hizo yadi za magari za baba yako mdogo, zimewahi kukusaidia nini kwenye maisha? So wewe unaona fahari kuwataja tu, lakini hawana msaada. Hapa duniani kila mtu, the way unavyojionea huruma wewe sivyo watu wanavyokuonea huruma. The way unavyojiona wewe sivyo watu wanavyofanyeje kuona wewe. Mkuki kwa binadamu, wanasemaga mkuki sijui kwa nguruwe nini, kwa binadamu nini. So unaweza ukajionea huruma ukasema ninavyotia huruma hivi watu waweze kunisaidia. Hapana. Cha msingi ni kusimama na kumwambia Mungu, Mungu naomba uniinulie watu. Mungu atakuletea mtu maalum, hata kama hautotia huruma kwake, ila ataamua tu kukusaidia. Nakumbuka kipindi nafika Dar es Salaam, mimi nakupa ushuhuda huu. Mimi wakati niko mkoani, nimetokea mikoa fulani, sitaki kukutajia usije ukashtuka. Wakati natoka kule mkoani nilikuwa najihusisha na masuala ya kuimba. Na nilikuwa napenda sana kuimba. Na nikawa nina ndoto kubwa ya kuja kuwa mwimbaji mkubwa. Kule mikoani tukafanya mashindano, nikashinda, nikawa mtu wa kwanza. Sasa nilipokuwa mtu wa kwanza nikasema, sasa kama nakuwa mtu wa kwanza, hao akina Diamond wana nini kwangu hao? Kipindi hicho naimba hizi nyimbo zenu hizi.
ambazo mnakaa mnaziimba saa hizi, sijui hey mama, hizo mimi siku hizi sipo huko. Haleluya. Hizo nyimbo ambazo mnazisikiliza zinaendelea kuharibu watoto. Mtoto hawezi kuhesabu 1 hadi 100, ila anaweza kuimba nyimbo za Zuchu 5. Alafu wewe unachekelea. Unaona ni ufahari. Wanatuharibia jamii hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kipindi hicho mimi nakuja huku, nikasema wacha niende Dar es Salaam. Nilivyokuwa hapo Dar es Salaam kuna mtu nikamtafuta. Nikamwambia bana, nataka kuja Dar, nipambane kimziki, nataka unisaidie pa kukaa. Sasa watu wengi wa Dar, sema ehe. Watu wengi wa Dar mna udhaifu. Kuna watu hampendi maisha yenu yajulikane. Kuna watu hampendi maisha mnayoyaishi yajulikane. Upendi mtu wa mkoani ajue kama unaishi kwenye singo. Mtu wa mkoani ajue kama umepanga chumba tena hakina hata singboard. Ndio maana unahangaika ukitaka kupiga picha unaenda kwenye nyumba za watu kwenye ukuta mzuri. Unakaa upigwe picha. Hutaki maisha yako yaonekane. Sasa yule mtu ambaye nilimtafuta mimi na yeye hakutaka maisha yake yajulikane. Akamwambia unataka kuja Ni jambo zuri sana, una kipawa kizuri. Nimesikia nyimbo zako. Sasa fanya kitu kimoja. Wewe, sisi ni ndugu, tutafika mbali. Ninaamini katika ulichokibeba. Njoo mimi nitakusaidia. Utanisaidia Mtu akiwa mkoani huwa anahisi Dar es Salaam ni mbinguni. Watu wa mikoani, yani tena sijui ungechukua ili niwasaidie watu wa mkoani, ili niwasaidie hao maomboi kule wanaokaa wanasumbua kwenye simu. Ungelichukua kabisa. Watu wa mkoani huwa wanahisi Dar es Salaam ni wapi? Ni mbinguni. Kinachochanganya watu wa mkoani, watu wa Mungu. Kuna watu mlikuja mkoani haukuwa mpango wako, ila uliangalia movie za kina Kanumba. Hey, cheki magorofa. Kuna kijana mmoja nikutana naye anaangalia movie za kina Kanumba akajua akija Dar es Salaam anaenda kuishi kwenye yale magorofa. Alijua Dar nzima imejaa magorofa yale. Na wakina Kanumba walivyokuwa wajanja, wanaenda posta, wanarusha kamera posta inachukua yale magorofa mazuri, afu wanaandika umefika jijini Dar es Salaam kwenye movie kwamba jijini Dar es Salaam ndo posta. Mimi sikuwahi kujua kama Dar es Salaam kuna hivi. Sikuwahi kujua kama Dar es Salaam kuna nyumba zenye kutu. Mimi Dar es Salaam sijui Mbagala, nilikuwa sijui sio sehemu za Dar es Salaam, nilikuwa najua ni mikoa mingine. Haleluya. Kwa hiyo yule mtu alivyoniambia njoo, hamna shida. Na nilikuwa nalazimisha kwamba nataka kuja huko. Kuna namna alikuwa ananichenga. Unajua mtu akikuchenga sana, watu wengi wa Dar akikukataa sana kwa namna mbalimbali. Ah, ngoja nijipange kuja kukupokea. Akiona uelewi atakwambia njoo. Wengine akikwambia njoo, wengi mlikuja hapa mlitelekezwa, na mimi pia nilitelekezwa stendi. Nimelala stendi mimi. Mbu ni wangu. Nimeshikilia begi hivi tu asiliibe. Lakini ninachokumbuka ni kauli moja. Kipindi kabla sijaondoka, baba yangu aliniweka chini. Akanambia, mwanangu, unaenda Dar es Salaam eh. Hivi unawajua vizuri watu wa Dar? Nikamwambia, ah, baba, kule watu Mungu ana tena nilimwambiaga Mungu anajuaga kuinua watu kwa ajili ya watu. Kuna mtu amesema atanisaidia. Akamwambia, mwanangu, unaweza ukawa chokola kule. Nikakataa. Nimefika, sitosahau ile tarehe. Nimekaa kipindi hicho, sio sasa hivi. Kipindi hicho stendi iko wapi? Iko Ubungo eh? Iko Ubungo. Nimekaa pale, mbu ni wangu. Na mbu wa Dar es Salaam ukiwa hauna hela wanakung'ata sawa sawa. Yaani si mbu anaangalia na hadhi ya mtu. Watu wa Mungu, mimi niliweka tegemeo kwa yule mtu. Nikasema kwamba nikifika atanipokea. Nimefika, nimepiga simu. Nilivyoanza kuingia Chalinze, nimepiga simu za kutosha. Na nilikuwa nikimtafuta, nikifika Iringa, tumefika Iringa. Ah, sawa. Tumefika Morogoro. Ah, sawa, hamna shida. Ukifika na kupokea, ndio ilikuwa tumaini langu. Nikasema, ah, huyu jamaa ana moyo. I say, nilipofika huyo mtu akazima simu na sikuiona tena simu yake. Nikasema, Mungu wangu, kwamba alichokisema baba ndo kinatokea kwenye maisha yangu. Mimi niwe chokola hili jiji. Nikachanganyikiwa. Sio nikawa kichaa, yani nikawa sielewi cha kufanya. Mfukoni nimebakiwa na 15,000. Kwa sababu silijua kwamba nikifika tu stand alisema nakuja kukuchukua. Sasa 15,000 sitanisaidia tu vocha siku mbili. Na aliniambia mimi nimepanga Masaki, ninaishi pale, management imenipangia nyumba, kwa hiyo tutakaa wote. Akaniaminisha hivyo. Nimekaa pale kuanzia tulivyofika ile saa 6 usiku mpaka kukawa kesho. Kesho ikaanza nyingine, nimekaa stand. Sasa watu wananiuliza, wewe vipi, mbona Na jamaa mmoja akija, nimekuja kugundua kitu kimoja. Karibu kila mabasi yanayoingia Dar es Salaam, karibu kila mabasi yanayoingia Dar es Salaam kuna watu hawana pa kwenda. Kila basi iliyokuwa inakuja kuna mtu anashuka. Nikakutana wasukuma wengine sijui wakakagani. Sasa jamaa aliniambia nitakuja kwake. Sasa sijui imekuwaje, amenisaliti. Ananishawishi kwamba tuingie tuanze kupambana mtaani. Sasa mimi ninasema mimi nataka kuwa msanii mkubwa. Nimetoka kushinda tuzo mkoani, nije kupambana nianze kuwa chokola. Nikamkatalia. Kilichotokea ni nini? Nikasema Mungu, hivi kweli nije Dar es Salaam nije kuaibika? Likaja wazo. Hebu sema wazo. Sasa Mungu kuna wakati anakuinulia mtu kwa wazo. Unaweza kuwa umekaa hivi hujui na lile, likaja wazo. Kuna msanii anaitwa fulani. Mimi nimesaidiwa na sitoacha kutaja. Alinisaidia msanii anayeitwa Timbulo. Kipindi hicho ni msanii anahiti vizuri. Wengi mnamfahamu hapa. Wengi mnamfahamu. Haleluya. Timbulo wangapi wanamfahamu? Alimbaga wimbo kipindi hicho, sijui domo langu zito kukwambia kweli nashindwa sijui nani na nini. Mimi naimba kigospel. Naumia, nalia kila siku nikiwaona. Nadhani umenielewa, utakuwa umekumbuka. Yule mtu akanisaidia. Sasa nilipolijia wazo nikasema namtafuta huyu mtu, nitamganda paka iwe. Watu wa Mungu, nilipambana pamoja na 15,000 iliyobaki mfukoni mpaka nafika getini kwake. Nafika getini, ile mizungusho nimezunguka, wananipeleka. Kwanza nilikuwa kule nasema nipelekeni Mbuyuni. Nilivyouliza kwenye Google nasema nipelekeni Mbuyuni, wakanipeleka sijui Mbuyuni iko Masaki, sijui Mbuyuni ya wapi. Mbuyuni nyingine. Nauli inaenda, sijala mpaka nafika mlangoni kwa yule mtu, nimebaki na shilingi 2,000. Nikasema Mungu, kwa imani nikasema Mungu, naomba huyu mtu kama hatanisaidia huyu utakuwa umeamua kuniua. Utakuwa umeniua kabisa. Nilivyogonga mlango akaja, hey, tukusaidie nini? Na nahitaji kuongea na fulani. Wakanipeleka ndani. Amekuja baadaye, amekuja, hey, nikusaidie nini? Nikamwambia brother, unaponiona hapa mimi ninaimba hatari. Unajua ilibidi tu nijitetee kwa namna ya kujigamba. Nikamwambia mimi naimba, lakini sasa sina pa kwenda, nimeamua nije unisaidie. Watu wa Mungu, sikuelewa kilichotokea. Yule mtu akasema, baadaye alianza kukataa kataa, lakini baadaye akashikiliwa na roho ya huruma. Akasema anyway, wacha tu nikusaidie. Nikaanza kuishi kwa yule mtu. Hebu mchapie Mungu makofi. Nikakaa kwa yule mtu siku nyingi mpaka nikaanza kuijua Dar es Salaam, ananibeba studio, ndo kuanza kukutana na wasanii wengine wakubwa, ikawa rahisi kukutana, sio akina Ben Pol au mnaowajua, tukakutana kirahisi kwa sababu ya nani? Ya yule. Lakini lilinijia wazo kwamba mtafute mtu fulani atafanyeje? Atakusaidia. Katikati ya machozi, katikati ya kutelekezwa, nikaweza kusaidiwa. Ninachotaka kukuambia ni nini? Kumbe Mungu anaweza kukuinulia watu. Sema Mungu ananiinulia watu. Mungu ananiinulia watu. Mungu anaweza kumuinulia mtu watu kwa namna ambayo wengine wanaweza wasielewe. Mungu alimwamuru Elia aende kule pangoni. Mungu akamtuma kunguru kwenda kumlisha. Kama Mungu anaweza kumtuma kunguru kwenda kumlisha mtu, sembuse wewe. Kama Mungu alimwamuru Elia aende Sarepta kwa yule mwanamke mjane, akasema nimemwamuru mwanamke yule kukulisha kule. Na kinachofanyika ni nini? Mungu ndiye anayeamuru watu. Mungu anamwamrisha mtu, utakutana naye tu atajisikia kukusaidia, atajisikia kufanya jambo fulani kwenye maisha yako. Utaona ni kama yule mtu anakusaidia, sio mtu. Ndio maana maandiko yanasema amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyie kuwa kinga yake na moyoni mwake amemwacha Bwana. Haimaanishi tusisaidiwe na watu. Wewe anga kuangalia hivi, kila yeyote anayekuja kwenye maisha yako akakuvusha kwenye jambo fulani, jua ya kwamba ni Mungu anayekuvusha kupitia huyo mtu na sio mtu anayekuvusha. Kuna mtu anafunguka hapa. Mungu akuinulie watu katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo. Mungu akuinulie watu katika jina la Yesu. Mungu ana kawaida ya kuinulia watu. Mungu anatakiwa akuinulie mtu ili akutoe kwenye hiyo elimu ulionayo ili upate kazi. Mungu anatakiwa akuinulie mtu ili akusaidie kukupeleka kwenye kampuni fulani. Sasa wewe kwa sababu ya kutokujua unazitegemea akili zako. Pamoja na kuomba Mungu akusaidie, hujawahi kumwambia Mungu niinulie watu wa kunipeleka mahali fulani. Sema katika jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, niko mahali hapa. Niko mahali hapa. Nimejifunza kwa habari ya neno lako. Kumbe wewe unainua watu kwa ajili ya maisha yetu. Unainua watu kwa Ajili ya kazi zetu. Mungu, niinulie watu wa kunisaidia, niinulie watu wa kunivusha, niinulie watu wa kunishauri. Kuna mambo ninayoyatenda, sijui kama nakosea, sijui kama napotea. Inua watu kwa ajili yangu, inua watu kwa ajili ya hatima yangu. Wote mwenye imani anza kuomba, mwambie Bwana, ninaomba uniinulie watu. Mungu anataka kuinulia watu mahali hapa. Kuna watu wanainuliwa watu wa kuwasaidia katika kazi. Kuna watu wanainuliwa watu wa kuwasaidia katika mapito yao. Anza kumwambia Mungu, niinulie watu. Shate ekeperadika radika tema ante sepradia erakete setula bayaka shatalabayandekele boshata. Bwana, ninakusihi katika jina Yesu, kila aliyepata kulisikia neno lako mahali hapa, ninajua amekuja, anayo shida yake, analo hitaji lake. Kuna wengine wanahitaji kazi, kuna wengine wanahitaji mpenyo, kuna wengine mambo yao ni magumu, imefika mahali wamekata tamaa. Yule Mungu uliyemwamuru Elia, uliyeamuru mwanamke wa Sarepta aweze kumlisha Elia wakati wa njaa, ndiye huyo Mungu ambaye una huruma na watu wote. Nyosha mikono yako juu. Mungu awainulie watu, Mungu akuinulie watu, Mungu akuinulie watu. Endelea kuomba, mwambie Mungu niinulie watu. Hata kama hujui kuomba, endelea kurudia, sema Mungu niinulie watu wa kunisaidia. Utataja hicho kitu ambacho unahitaji uinulie watu. Sheleke tupe lahada yetusetalamante radika paradika te yetela yante paragata oh shatalabayakata yeketelebelaka ya baba ya paragada bayakatalaba yesepete yeleketelebeyakata yakaparadia shatalabaya baba yamako shatalabayaba ikatalabayatelebebebe. Mwambie Mungu akuinulie watu. Unahitaji mume, unahitaji mke. Mwambie Mungu niinulie mke aliye halisi, niinulie mume aliye sahihi. Rake shete eperadika tele ikopezeletia eshabante arako shatabayaka leketuse ya mama mama ebrakatele beyanaba rabashabababa yekeparato yakaparata yete yakalabayaba. Maisha ulionayo, kipawa ulicho nacho, huduma ulionayo inahitaji Mungu akuinulie watu, inahitaji Mungu akuinulie watu watakao kutetea. Hiyo kampuni uliopo, yamkini wanaweza wakakufukuza leo kesho, lakini Mungu ana wao watu wake. Mungu ana watu wake ambao huwa anawainua kwa ajili ya watu. La yate ke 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 la kata la parata shate ya mama yeke peradika torama yaya ebragadeba selebedioto la kopia ante pradiga salos lebrakatus yeketepe. Mwambie Mungu niinulie watu, mwambie Mungu niinulie watu, mwambie Mungu niinulie watu, mwambie Mungu niinulie watu. Ninaamuru watu wainuke kwa ajili yako, mataifa yainuke kwa ajili yako, kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, walioandaliwa kwa ajili ya kukuoa, aliyeandaliwa kwa ajili ya kukuoa, aliyeandaliwa kwa ajili ya kukusaidia kupitia kazi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho inayozuia watu kwako, umewekewa roho ya kuziba mlango wa watu kufunguka. Ukipata watu wanapotea, ukipata marafiki wanapotea, ninaamuru katika jina la Yesu, yamashabalakatos rebeshete etele bayande rakosete la baraduse lekupe esuva la bayata la bayakata baradesh la pakata parada bayakata. Mungu anainua watu kwa ajili ya watu katika jina Yesu. Mungu anainua watu kwa ajili yako. Mungu anainua watu kwa ajili yako. Connection zinafunguka, connection zinafunguka, connection zinafunguka. Mungu anainua watu kwa ajili ya watu. Mungu anainua watu kwa ajili ya watu. Connections zinafunguka. Kila vizuizi vinavyozuia watu wasikujilie, mmefungwa, mmezuiliwa, watu wasije kwenye maisha yenu. Connections zinafunguka, iwe ni kazi au chochote. Mungu anakuinulia watu, Mungu anakuinulia watu, Mungu anakuinulia watu, Mungu anakuinulia watu, Mungu anakuinulia watu watakao kusaidia katika kazi. Kila roho iliyokuziba, usilegewe na watu, usiinukiwe na watu, kwa jina Yesu. Roho iliyotiwa upofu kwa ajili ya watu wasikuone, wakukusaidia na kukuvusha, Mungu anakuinulia watu.
Mungu anakuinulia watu wa kukuvusha kwenye kila hatua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Chapa makofi kwa Yesu, ongeza makofi na vigelegele. Mungu akuinulie watu katika jina la Yesu. Mungu akuinulie watu katika jina la Yesu. Anayeamini katika kuinuliwa ashangilie sana. Ashangilie. Ashangilie. Sijasikia bado mtu mwenye imani. Mungu anakuinulia watu katika jina la Yesu. Brother there, I see Mungu anakuinulia watu kwenye kampuni, it's like ni ambao. Nimeona kampuni ya vitu vya mbao mbao. Naona Mungu anakuinulia watu, utafanya kazi. Kuna connection inaenda kufunguka mwezi wa 6 mwakani. Utafanya kazi kwenye kampuni ya mbao. Sijajua utafanya kama nani, lakini utapata pesa sana hapo. Mungu anakuinulia watu katika jina la Yesu. Mungu anakuinulia watu katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Rush.